Karibu tena. Naibu kamanda anayesimamia halmashauri ya kukabili majanga nchini Pius Masai amesema kuwa shughuli za uokozi katika eneo lenye jumba la ghorofa 4 lililoporomoka jana mtaani Mwembe katika kaunti ya Kisii huenda zikakamilika leo. Akihutubia wanahabari katika eneo la mkasa huo mapema asubuhi ya leo, Masai amesema kuwa kazi hiyo imefikia kikomo kwani hakuna miili au watu wanaotarajiwa kupatikana. Kufikia sasa miili ya watu 6 imepatikana katika vifusi vya jumba hilo na idadi ya watu walionusurika kifo ni 24.
The NCA has got some staff which actually can demand, can be writing letters that you are, this said you are beyond. You know, they exclude themselves from this kind of, they exonerate themselves from this kind of problem. If they could have issued now, you have gone too fast, you could have done ABCD. They write now, the developer also responds back. Such stuff I think they have. But what they should be doing, they don't have that kind of machinery to punish these people. And these people, they are also threatened because of, you find maybe he's a manager, he's told you I don't want the development here. So he has sometimes he fears and keeps quiet.
Kisii, we demand the government to give more expertise to NCA because the NCA staff is not enough to supervise the construction which is going on in Kisii County.
One clearance confirmed from all hospitals near Kisii town and within Kisii town, so that once we get that clearance, we'll give you the real number, whether it remains the same, whether it increase, which I don't expect, whether it will go down. It may go down because sometimes we have had like this before. Even in this Kisii County, when you had a building collapse, the number was up. But when we realized later on, after doing correct examination by medical people, they told us, no, the other body was not ours. It was not from the building, it was from another site that did not occur from the building collapse.
Na mtazamaji, tukirejelea ile taarifa yetu kuu kuhusiana na maandamano kupigwa marufuku katikati ya miji ya Mombasa, Kisumu na Nairobi, moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei atakuwa anazungumza na kikundi cha vijana kuhusiana na hisia zao baada ya kauli hiyo kutolewa, huku NASA ikisisitiza kuwa maandamano bado yataendelea. Elvis, uwanja ni wako.
Na Mashirima, kwa kweli vijana hapa katika kaunti ya Uasin Gishu wamejikusuru ili kuhakikisha kwamba pasiwepo na maandamano yoyote, wakitumia njia tofauti, hasa kuhamasisha baadhi ya wakazi ambao wanaishi katika maeneo haya ili kuweza kusitisha kusiwe na maandamano yoyote. Na moja kwa moja naweza kuzungumza nao, labda uniambie majina yako, wanakuita nani na ni una hisia zipi hasa kuhusiana na kupigwa marufuku kwa maandamano siku ya leo?
Kwa majina naitwa Kipsaro Buit, mimi ndo mkurugenzi wa vijana ambao wa North Rift. Na tumesema kwamba mambo ya maandamano si mambo ambayo yatatusaidia sana, kwa sababu mambo ya uchaguzi tulikuwa tumeambiwa kwamba na IEBC kwamba uchaguzi unafaa kufanyika tarehe 26. Na kwa hivyo Wakenya wote wangeweza kuambiwa actually mbona wakuja wachague viongozi na mambo kama hayo, lakini maandamano yataharibu uchumi na mambo kama hayo. Na tungependa kushukuru sana CS, Cabinet Secretary wa Interior Security, kwa sababu ameweza kupiga marufuku maandamano kwenye CBD ya Nairobi, na kwa hivyo tunajua kwamba mambo ya uchumi hayataweza kuafektiwa sana.
Ndio.
Yeah.
Labda uniambie majina yako na una hisia zipi? Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Bob Tanui na ningetaka niseme kuwa sisi kama vijana katika eneo la North Rift tunataka kwanza tumpongeze na tumshukuru Bwana Matiang'i kwa sababu ya kupiga marufuku maandamano katika CBD. Naona kuwa tu alisahau kupiga maandamano marufuku katika CBD ya Eldoret. Sisi kama vijana tunataka tutangaze peupe ya kuwa maandamano ambayo tungetaka kuona Uasin Gishu ni maandamano ya mahindi, ya maziwa na ngano peke yake. Maandamano ya kisiasa hatuna hiyo huo wakati. Tuko tayari na tunajiandaa vyema.
Kwa uchaguzi ambao unakuja. Na kikatiba kama Raila Odinga mwenyewe amesema kuwa hataki kuwa katika uchaguzi, then he can as well go home na aenda apumzike. Bondo si mbali na Nairobi, anaweza panda ndege Kisumu aenda apumzike. Lakini sisi tarehe 6 tuko tayari kwa uchaguzi.
26.
26 tutafanya uchaguzi, tutapiga kampeni zetu nyumba kwa nyumba, kila eneo katika North Rift, ili tuweze kuhakikisha kuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta amechaguliwa tena na amerudi katika nyadhifa yake ya urais katika taifa la Kenya kwa awamu ya pili.
Ndio. Vile vile Mashirima, naona nina kijana hapa wakumwambia pia anakuita nani kabla sijaweza kuzungumza na mwanabodaboda hapa.
Mimi naitwa Julius Birgen, natoka Uasin Gishu County. Ningependa niseme ya kwamba Uasin Gishu siku zote tumekuwa tukimulikwa ya kwamba sisi tunaanzisha vita, lakini tunataka tuseme ya kwamba tunataka tumwambie Matiang'i ya kwamba kongole kwa kazi ambayo amefanya kwa kupani hiyo maneno ya demonstration. Na sisi kama wakaji wa Uasin Gishu tungependa ya kwamba wakati wote ambayo tulipiga kura tarehe 8 tukae pamoja na tukae kwa amani. Nataka nimwambie Orengo na NASA kwa ujumla ya kwamba Uasin Gishu asithubutu ya kwamba akanyaka huku na maneno maandamano. Kuna jamaa anaitwa Davis Ongok ana wania kutuletea maandamano on Monday. Na nataka tuwaambie youths yote ya Uasin Gishu ya kwamba wajitokeze. Sisi tutaandamana nao na tutapigana nao kama kuna chochote ambayo inaweza kufanyika.
Kupigana kisera si vita. Mwisho kabisa, wacha nisikie mwana bodaboda hapa atoe hisia zake. Wewe kama bodaboda, unadhani kwamba biashara yako imeweza kuathirika na maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia?
La kwanza kabisa mi naitwa Jairus Cheruiyot, chairman ya Sacco hapa town ya Eldoret ya motorbikes. Maandamano, demonstration yote we strongly condemn, hatutaki hapa Eldoret. Kwa sababu gani? Sisi hapa as a business community tutakuwa affected. Mtu umetoka nyumbani kwenyu ama hauna, uko idle, hauna kazi yoyote yenye unafanya. Sasa maybe for example kama sasa sisi wana bodaboda tumekusanyika mahali, tuko kazi yetu ya kungoja customer. Sasa then demonstration inatoka the other side, tunapigwa mawe for nothing, hatujui sasa ni nini inaendelea. So here in Eldoret town as a business community, sisi wana bodaboda hatutaki na tumesema hatutaki. Tunaambia James Orengo na hiyo group yake, timu yake yote hiyo, tumecondemn na hatutaki demonstration here in Eldoret kwa sababu inaharibu uchumi ya nchi na itatuadhiri sisi, kwa sababu sisi ni watu wa jua kali. Every jioni nitakana tukue na kitu kidogo ya kupelekea watoto wetu na familia yetu kwa ujumla.
Naam, Mashirima, ndizo hisia zao hasa wakiweza kusema hawangependa maandamano, maanake kwa njia moja ama nyingine inaathiri biashara yao, na wamepia mpiga pambaja Waziri Matiang'i kwa kuweza kushinikiza ama kutoa ile agizo kwamba yeyote ambaye atahusika na kuandamana basi mkono wa sheria utachukua mkondo wake. Mashirima.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo akiwa anapata kauli ya baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na hilo swala la maandamano kupigwa marufuku katikati ya miji mikuu humu nchini, yani Nairobi, Mombasa na Kisumu. Wenyewe wakisema pia walikuwa wanatarajia kuwa pia Eldoret wataweza kutangaza vivyo hivyo, lakini wanasema kuwa pia wao hawaungi mkono hayo maandamano. Tukisonga mbele katika taarifa nyingine, wanafunzi katika shule ya upili ya St Mary's katika mtaa wa Mabanda wa Mukuru wanahofia kuwa huenda masomo yao yakaathirika vibaya endapo mvua itaendelea kunyesha. Hapo jana sehemu kubwa ya shule hiyo iliharibiwa na mvua. Wakuu wa shule hiyo wanaitaka kaunti ya Nairobi kuingilia kati ili kuzuia hasara zaidi. Nicholas Wambua anaarifu.
Ni sehemu ya shule ya upili ya St Mary's katika mtaa duni wa Mukuru kwa Njenga. Mvua ya gharika iliyonyesha jana imewaacha wanafunzi binhoi kutokana na mafuriko. Madarasa si hifadhi ya wanafunzi sasa, inawalazimu kuanika vitabu nje ili angalau vikauke warudi katika hali ya kawaida.
We have a number of industries within our school, that is Karatas industry, and the school is sandwiched between two industries, and the two industries have raised their perimeter wall, whereby our school is left on a low ground and the water from Ngong Hills passes through our school, through the small drainage found in our school.
Ni hali ambayo imekumba shule hiyo mara kadhaa pindi tu mvua inaponyesha katika kaunti ya Nairobi na kuwaacha wanafunzi taabani.
Matope ilikuwa imejaa, kuingia darasani kulikuwa na maji, vitabu zilikuwa zimeloa.
Lockers zilikuwa zimepelekwa, zilikuwa zimeenda na maji. Ilibidi tuziende, tuzianike, tuanike vitabu vyetu ili tuendelee kusoma.
This is a school which we were given by the Sisters of Mercy. And after coming here, we learned that there are a number of issues of the school. First of all, the school is on a road reserve. We are still waiting from the information from the people of Kula to know the directives and where we need to relocate the school.
Wanasema mafuriko katika shule hii yanasababishwa na maji yanayotoka maeneo ya Ngong na hakuja kuwa na juhudi za kimakusudi kutoka kwa serikali kutatua tatizo hilo.
They love their school. They have a strong sense of belonging because even when it floods, they don't relocate from their school because they love it. And many of them have made it their home. And even they stay even late in the evening because this is the only place where they can study peacefully.
Wasimamizi wanasema kuwa kuna hatari ya kusambaa kwa maradhi ambukizi ambayo yanatokana na maji taka.
Yeah, they are the risk of getting some diseases, but they are used to the problems because most of the kids come from the surrounding areas. So if it floods in the school, it has also flooded in their homes.
Madawati na viti juu paani na vitabu juu ya mabati ni dhihirisho kwamba siku ya leo hakuna masomo hadi pale hali itakaporejea kawaida. Nicholas Sombo wa KTN News, Nairobi.
Kamati ya Taifa ya Maombi imetoa wito kwa waumini wote nchini kuliombea taifa la Kenya ili amani na maelewano yadumu. Kiongozi wa kamati hiyo Mtume John Kimani William amesema hayo hapo jana alipowahutubia wanahabari katika eneo la mlima wa Heaven's Gate huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Viongozi hao wa dini walionyesha masikitiko yao kuhusu kile wanachokitaja kuwa migawanyiko inayojitokeza kisiasa.
Bwana asifiwe sana. Amen. Poleni, tumewaweka kidogo. It is only in the name of bad politics that you can kill, steal in the name of corruption, insult, root and destroy property without any consequences. It is only in times of politics that I become very much aware of my tribe. The political euphoria in Kenya causes divisions even among the clergy, like in 2007 and in the year 2008, and has the ability to stagnate our economy. We have all become political prisoners. The work of the church is to deal with strongholds so that people can have normalcy in times of politics. We can have elections without bringing everything to a standstill for the sake of millions of Kenyans who just need a conducive environment to continue with their daily lives, including our children, even our institutions of higher learning.
Maelfu ya wakazi wa Pokot Magharibi wanakabiliwa na baa la njaa wakati ambapo ukame unaendelea kuwatatiza Wakenya katika maeneo mbalimbali humu nchini. Chifu wa kata ndogo ya Kaptolomo William Doiwapwa alidokeza kuwa zaidi ya watu 2,000 tayari wamekumbwa na makali ya njaa na wanaishi kupitia chakula cha msaada. Wakazi wamedhihirisha athari hiyo kwa kuishi wakitegemea maziwa kutoka kwa mifugo wao ambao pia wako katika hatari ya kuangamia. Wanafunzi wamesusia shule kutokana na makali ya njaa. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Ompolion, Turkwel, Kiwawa, Alale, Kasei, Takaiwa na Kodich. Kwingineko, polisi mjini Nakuru wamemtia nguvuni mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 22 kwa kosa la kumtelekeza mtoto. Mwanamke huyu anadaiwa kuwa na tabia ya kuwaacha watoto wake wadogo chumbani kila usiku bila kuwaangalia. Mwanamke huyu anaishi mtaani Lakeview anadaiwa kuwa na desturi hiyo ya kwenda mjini kila usiku na kuwaacha watoto hao walio chini ya umri wa miaka 5. Jirani mmoja alijitolea na kupiga ripoti kwa chifu wa eneo hilo, ndipo hatua ikachukuliwa.
Wewe umekula? Umekula nini? Limo, umekula nini?
Umekula? Titi amekula. Ngoja nikufungulie. Fungulie switi.
Atahepa huyo.
Muangalie. Unaitwa nani? Hapo nikaanza kuchunguza kujua kwenye mama ya watoto alikuwa, na mama wa watoto hakuwa karibu. Wakati aliniona kwa umbali akikuja kufungulia watoto, alijaribu kutoroka. Na mimi nikamfuata mbio tukiwa na British ambayo ni elder wa nyumba kumi.
Tukamfuata mbio about 100 meters akitoroka, nikaweza kumshika, nikamleta kwa nyumba yake, na papo hapo tukitaka kuvunja akafungulia watoto ambao alikuwa amewafungia.
Nilikuta hutu tutoto, hii mlango hata kama imefunguliwa haijafungwa, they are not secured, mlango iko wazi, wako kwa giza, singejua kama kuna watu ndani, hakukuwa na taa. So nikaingia nikakuta hutu tutoto tumelala, tumeparara, hatujafunikwa.
Na yenyewe huyu mama lazima atoke ndio apate. Na kujikakamua wazazi wenye waliozaa hao watoto, yeye hakupata peke yake, alipata na mwanaume. Na kama ingekuwa kwa uwezo wangu wa baba hao wangeenda family planning. Kuliko sasa mama anateseka na watoto. Mama vyenye yeye ameweka ameenda na akosi kukua. Saa hii sasa alikuwa hapo na yeye alikuwa anataka kujienjoy.
Mimi nimeumwa sana juu ukiangalia age huyo msichana hajatosha. Kwa hivyo wanaume wamezoea kuchezea wasichana wadogo wadogo, kisha akishakupe tu mzigo ya jirani, yeye anaenda. Huyu msichana ameishi kufunguliwa kazi, anakuja anachukua pesa, anaenda kibanda inafungwa. Hawa huyu msichana mna expect atafute aje? Hakumaliza masomo, hana cheti za shule, inabidi atafute kwa njia rahisi. Njia rahisi, hata mimi nilikuwa mmoja wa kubambanya, na hata saa hii ninabambanyia watoto wangu.
Kwingineko, eneo la Kambiti katika kaunti ya Murang'a linafahamika sana kwa ukosefu wa mvua, ingawa limejinyakulia sifa kama mojawapo ya maeneo yenye wingi wa maembe. Sifa mpya sasa ni utengenezaji wa unga wa uji wa maembe. George Maringa anaarifu zaidi.
Hapa ni katika eneo la Kambiti, kaunti ya Murang'a. Ni eneo ambalo mvua huwa nadra na hivyo basi ukulima wa mimea mingine si hali ya kawaida. Hata hivyo, miembe imesheheni pakubwa na Kambiti kujinyakulia sifa ya kukuza tunda hili tamu. Wakulima sasa wamebuni mbinu mpya ya kuzoa mapato.
Haitakiwi ikae kwa muda mrefu.
Kundi la Kambiti Mango East Self Help limeanzisha mradi wa kukausha vipande vya maembe na kusaga, matokeo yakiwa unga wa uji.
Hii mradi tulianza wakati tulifikiria tuko na maembe mingi sana, na wakati wa kuzaa kila mtu ako na maembe, ndio tukaonelea tuungane tutengeneze grupu ambao inaweza kukausha maembe, alafu hii yetu na hata ingine tununulie wenye wajirani.
Mbinu ya kukausha ina faida zake, na sio maembe pekee hukaushwa, bali bidhaa nyingine pia.
Ile lengo kubwa ya kukausha maembe tuwe tunauza, sababu hata ikimaliza mwaka ikiwa imekauka na umeweka mzuri haiwezi kuharibika. Wakati tulianza hiyo maembe ndio tuligundua hapo hapo kufuatilia kuna vitu mingi tunaweza kausha. Kwa mfano tunakauza ile mboga inaitwa terere, tunakausha mandizi ile imeiva na ile mbichi. Hiyo mbichi tunachiaga unga, tunakausha hii mihogo na inakuwa packed.
Kulingana na wakulima hawa, matunda yaliyokaushwa yana mapato zaidi ikilinganishwa na kuuza maembe kwa kawaida tu.
Sasa hii tunaweza uza sana sana, ingekuwa mingi lakini mingi tulipeleka.
Broker wanakujanga, wanatubrok, wanatununulia kwa shilingi 1, shilingi 2. Hizo ni pesa kidogo sana.
Kundi hili lilianzisha mradi huu kwa madhumuni ya kupambana na baa la njaa, na sasa limeomba washikadau na wawekezaji kujitokeza na kuongeza mtaji ili ubunifu wao uwafaidi Wakenya wote. George Maringa, KTN News.
Kwa taarifa yetu kuu ambayo imezua mjadala mkali haswa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kaimu waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i kupiga marufuku wafuasi wa NASA kuandamana na kupitia katikati ya miji ya Nairobi, Kisumu na Mombasa. Matiang'i amesema kuwa baadhi ya wafuasi wa NASA wamekuwa wakipora katika biashara mbalimbali za watu na hawataruhusiwa kuendelea na maandamano ndani ya mji. Hii ni mbali na kuwa NASA inasema hapo kesho itaendelea na maandamano.
October 2017, a Mr. Norman Magaya, allegedly the CEO of NASA, notified the Nairobi County Police Commander of the intention to hold peaceful demonstrations in Nairobi. And I've asked the police to circulate this notification to you. During that demonstration, serious cases of destruction of public property, looting, vandalizing of vehicles, and destruction of normal life were witnessed.
Accordingly, I am calling upon all Kenyans whose property was destroyed or looted during the demonstrations to report to the OCS Nairobi Central Police Station to facilitate the legal action we intend to take against the said Mr. Magaya, the organizer of the demonstrations. And I wish to confirm to you that we shall prefer charges against the said Mr. Magaya, and we are waiting for the report on the damages caused so as to quantify the value of the claims. Following a meeting of the National Security Advisory Committee this morning, and in accordance with Section 5 of the Public Order Act, due to the clear, present, and imminent danger of breach of peace and public order as witnessed in recent demonstrations, the government notifies the public that for the time being, we will not allow demonstrations within the central business districts of Nairobi, Mombasa, and Kisumu. The Inspector General of Police has been advised accordingly. Further, in accordance with Article 54 of the Constitution of Kenya and pursuant to the powers accorded to me by Section 22 of the Public Order Act, I will shortly be gazetting regulations that govern the conduct of public processions and demonstrations.
Naam, taarifa hiyo imezidi kuzua mjadala mkali haswa kupitia mtandao wa Twitter. At Omatigire anasema kuwa Matiang'i hana mamlaka ya kufanya hivyo. Sa Oyuga Nyatieng anasema asante Matiang'i kwa kuongeza ladha kwa maandamano. Ni Raila Odinga pekee anaweza kusimamisha maandamano. Sontedi K Isaac anasema kabisa, wapotelee huko mbali, tunahitaji kusonga mbele, wameshika economy sehemu nyeti. Ewe haya. Atnyar Ugenya anasema hayo ndo juajua, mengine ameyafungia macho. Na wengine wanazidi kufurahia kuwa maandamano hayo yamefutiliwa mbali, kwani wengi wanasema kuwa biashara zitaweza kuendelea bila matatizo yoyote na Kenya itaweza kusonga mbele. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.